بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه أما بعد. Swali limekuja kuhusiana na mwanamke kutumia vidonge vya kuzuia hedhi katika mwezi wa Ramadhani. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, la nara annaha tastamilu hadhihi alhubub lituinaha ala ta'ati llah, sisi hatuoni kwamba yeye inampasa kuvitumia vidonge hivi ili vimsaidie katika jambo la kumtii Allah. Lianna alhaidha alladhi yakhruju shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, kwa sababu hedhi ambayo inatoka kwa mwanamke ni kitu ambacho Allah amekiandika, amekifaradhisha kwa wanawake wa kibinadamu. Waqad dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Aisha wa hiya ma'ahu fi hijjati alwada' waqad ahramat bil umra, na Mtume siku moja aliingia kwa mama Aisha hali ya kuwa yuko pamoja naye katika hija ya kuaga, hali ya kuwa tayari kishahirimia umra mama Aisha. Faataha alhaidhu qabla an tasila ila Makkah fawajadaha tabki,
Aisha akafikwa na hedhi kabla ya kuingia katika mji wa Makka na akamkuta Mtume analia. Faqala laha ma yubkika, akamuuliza kipi kinachokuuliza. Fa akhbarathu bi annaha hadat, Aisha akampa habari Mtume kwamba yeye ameingia katika hedhi. Falhaidhu, akamwambia inna hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, kitu hichi Allah amekiandika kwa wanawake wote wa kibinadamu. Falhaidhu laysa minha faidha jaaha fi al-ashr al-awakhir faltaqna bima qaddara Allah. Kwa hiyo hedhi haipo kwake yeye, itapomjia hata katika kumi la mwisho, basi akinai kile ambacho Allah alichomkadiria. Wala tastamilu hadhihi alhubub, na wala situmie hivi vidonge. Wakad balaghani mimman athiqu bihi min alatibba anna hadhihi alhubub darratun fi arrahim wa fi ddami. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, amenifikia habari kwa wale ambao ninawaamini katika madaktari kwamba vidonge hivi vina madhara katika uzazi wa mwanamke na katika damu yake. Warubama takunu sababan litashwihi aljanin idha hasala laha janin, na huenda ikawa ni sababu ya kuharibu yule mtoto wa tumboni itapokuwa amepata mtoto katika tumbo, ile mimba yake. Falidhalika nara tajannubaha, kwa ajili hiyo sisi tunaona ni bora mwanamke kujiepusha, lakini akiamua kutumia mwenyewe yani atafanya ibada. Walhamdulillah idha hasala alaiha alhaid wa tarakat as-sala was-siyam fa inna dhalika biqada'i llahi wa qadarihi wa laysa bifi'liha. Na alhamdulillah pakitokezea kwa hii hedhi akaacha sala na kufunga, hiyo yote ni kwa qadhaa ya Allah na qadari yake au kadiria, na sio kwa matendo yake. Ama akiamua kutumia atafanya ibada kwa sababu itakuwa haipo
katika hedhi. Lakini wanavyoni wanahimiza na wanatoa ushauri ni bora mtu kutovitumia vidonge hivi kwa sababu vina madhara kwa mwanamke, kadhalika vina madhara katika uzazi wake, kadhalika vina madhara katika ada yake, kadhalika vina madhara katika damu yake, kadhalika vina madhara katika mtoto atakayezaliwa baada yake. Mtoto anatoka alikuwa yuko mbaya, hayuko vizuri, na pengine viungo havipo katika hali ya kuimarika na mfano hayo, katika hali ambayo anapatikana madhara. Kubakia mwanamke katika asili yake na ubora wake ni kheri kuliko kujiingiza katika madhara haya, kuliko kujiingiza katika madhara. Lakini anasema Sheikh Ibn Uthaymeen katika baadhi ya fatwa zake nyingine, ikiwa sasa atatumia, fayajibu alaiha an tusalli fa inna siyamaha la yasihu wala talzamuha as-sala. Mfano hayo, yani ikiwa atatumia basi itawajibika, ikiwa hedhi haipatikani atasali, atafunga, lakini ni vyema kujiepusha. Wallah.